Kasongo yeye Mombali nanga.
Let me tell you, my friend, yo, pale Twitter mambo inawaka kuwaka. Yaani hata usiende kucomment. Ile mambo wa Kenya wameekelea pale Twitter. Hey, Kenya ni more fire. Hiyo comment section wa Kenya wana breathe fire.
Mr. GITHINJI, by the way, nimeona umepeleka salamu zako huko kwa huyo bibi ambaye ulimpatia mimba huko Tanzania, huko kwa kina Samia. Wewe ndio huko na nini Kenya unatafuta huko. Unitoe kwa mdomo yako, Mr. Ruto. Take me out of your mouth.
Kasongo yeye Mombali nanga. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga eh. Kano kenakomyewo atali ya mama yake kama naye.
Ne bannange.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
Ndugu zangu na dada zangu wa Bongo, kwa niaba ya Wakenya wote wenye akili timamu, nachukua nafasi hii kuwaomba msamaha kwa kile ambacho kilifanywa na wazimu mmoja hii Kenya aliyemtumia Mama Samia Suluhu habari za pongezi na akaweza kutumia jina la Wakenya vibaya eti kwa niaba ya Wakenya wote. Wakenya wajahusika pahali popote na Wakenya hawawezi pongeza Mama Samia Suluhu mkono.
Remove me from your lips. Ukienda kupeana salamu huko ukisema ati I congratulate you on behalf of people of Kenya, it can never be me. Oh. Unitoe katika mdomo yako. Mimi niko na watu wa Tanzania. I am with the people of Tanzania. Huyo mama was not elected. There was no way he was elected watu wakiwa kwa street. Alielectiwa na wale ghost muo mnaweka kama kwa SHA.
Guy, anyway.
Obviously hii ni script. Wale maghost wanakuanga kwa hizo ghost hospital. Ndio ulituma hao ghost people wakaenda kuvotia huyo mama. Kwa sababu mimi nikiangalia Kenya niliona hawa watu wote walikuwa kwa street. Alafu jibu ingine nataka, hata swali lingine nataka kuuliza. Hizi kura zilihesabiwa saa ngapi watu wakiwa hawana taa, hakuna electricity, there was nothing working in the country. Alafu unataka kutuambia alipigiwa 97%. Angesema alipigiwa kura hata 20%, it would have been at least believable. Alafu arudi aseme ni kwa vile watu hawakujitokeza. But you cannot lie to people blatantly in broad daylight. Alafu unakuja hapo unaanza kuambia watu ati I congratulate the elected president on behalf of Kenya. I can never be one of those. I'm not one of those who's congratulating her. Mimi hata sitaki kusema Kenya nataka kumuishia huyo mama. So remove me from your lips, GITHINJI. Remove me from your lips. Shut up.
Sasa William Ruto, hii ni hatari, hii ni hatari sana. This is dangerous. This is worrying. When you find Kenyans coming out disowning your congratulatory remarks, wanasema you did not speak on our behalf. It on behalf of the people of Kenya, myself and my family. No, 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 no. People of Kenya have disowned that statement. Na wameituma Tanzania, wamesema hajaongea kwa niaba yetu.
Hii governance nilikwambia na leadership ni kazi ngumu sana. Hii ni aibu sasa. You have given a congratulatory remark ama message to Tanzania. You see Kenyans have disowned this. Angalia hapo chini, angalia what people are saying. Wamedisown your congratulatory remarks. Wamesema sisi wa Kenya hatujasema, hatujamtuma. Wewe unasikiza hii clip, are you part of kumtuma ama haujamtuma? Uko pande gani? Mimi naongea na yale mambo yenye naona hapa chini. Wakenya kutoka tabaka mbalimbali wamesema venye Ruto amesema on behalf of the people of Kenya. Sasa watu wamesema he is not speaking on our behalf. Na hiyo ndio message imefika Tanzania mapema kabla. Na nikwambia hii maneno, hii mambo ya presidency. Unajua lazima upate blessings from the people. The moment hii kiti niliona ilianza kuyumba yumba ni wakati watu wengine kutoka nje walikuja hapa wakamix. Unaona ile story ilianza kutoka Bomas. Ikatoka Bomas ikafika Kasarani, madharau Uhuru Kenyatta akaanza kuonyeshwa madharau hata kabla muingie kwa viti. Hapo ndio shida ilitokea. Nakumbuka venye people were bragging around mpaka mna revoke some executive orders. Number one, William Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka. Mnamwaipisha mbele ya umati wa watu. Najua mnakumbuka Ruto ukiwa inauguration ceremony ukiwa nini pale Kasarani. Kumbuka ile speech yenye ulirevoke executive order number 1 zile Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka. Unazikumbuka? Mbele ya marais ukaibisha Uhuru. Ndio hii sasa wewe unatuma congratulatory message to Tanzania. Unaona wananchi wanasema he is not speaking on our behalf. As we have not sent him. We have not sent him. Aende pale apeane message on our behalf. Ni aibu. Lazima ujue mvua ilianza kunyeshea wewe wapi. Anyway, mimi nimesema yangu, lakini unajua ni Wakenya wanasema. Na hiyo that's the position. That's where you did the mistake. Andrew Ruche, kila siku nitakuambia yaliyomo yaliyojiri tukisonga mbele.
Alikuwa elected. Eh? Alikuwa elected na 31 million Tanzanians. Lakini hawezi wa face. Hawezi apishwa mahali hao 31 million Tanzanians wako. Ameenda kujifungia kwa jeshi, hapo ndo anaapishwa. We! Hey! Hey, Afrika tunakuanga na mockery. Hiyo ni mockery. Eh? Unachaguliwa na 31 million Tanzanians. Lakini huwezi wa face, eh? Uapishwe.